Naitwa Dr. Mgasa Muhoja, ni daktari wa magonjwa ya binadamu katika hospitali hii ya Gramba. Tukiendelea kukukumbusha kutokana na changamoto za afya za binadamu, magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanaendelea kushika kasi zaidi kuliko magonjwa ya kuambukiza. Lakini kuna baadhi ya changamoto za magonjwa ambayo tunayachukulia poa sana, tunayasahau na tunashindwa kuyafuatilia. Kuna changamoto ya magonjwa ya mfumo wa upumuaji, changamoto ya magonjwa ya kukohoa, changamoto za magonjwa ya TB. Naomba ikapate kueleweka. TB ni ugonjwa ambao unahusu mfumo wa mapafu. Changamoto hii isipogundulika mapema basi hupelekea shida katika mfumo wa mapafu na wakati mwingine hupelekea changamoto ambazo huharibu mapafu na kuhatarisha afya ya upumuaji kwa ujumla. Tukisema kwamba afya ya upumuaji tunamaanisha kuna uhusiano mkubwa kati ya mfumo wa upumuaji na mfumo wa moyo. Kwa hiyo ukienda kuathiri mfumo wa upumuaji basi utakuwa umeathiri na mfumo wa mzunguko wa oksijeni katika damu, tukimaanisha mfumo wa moyo. Kuna changamoto kubwa sana ambazo zinaweza kwenda kutokea ambazo tunamaanisha TB isipokwenda kufuatiliwa kwa kasi, TB isipoenda kwenda kufuatiliwa basi huenda kuathiri afya kwa ujumla. Changamoto hii ya TB tunasema is multi-system, yani sio tu kwa ajili ya mfumo wa mapafu, yani kuna TB katika mapafu, lakini TB inaweza ikawa disseminated ikaendelea katika mifumo mingine ya mwili, yani mfumo wa mifupa, mfumo wa ngozi na mfumo wa changamoto zingine katika mifumo mbalimbali ya mwili, huenda kuhatarisha na kuathiri mifumo ya mwili kwa ujumla. Tunaomba ikapate kuiweka sawa. Dalili za TB ni kama zifuatazo. Kukohoa mfululizo kwa kipindi cha zaidi ya wiki mbili, homa wakati wa usiku, changamoto ya homa kali wakati wa usiku, kutoka na jasho jingi sana wakati wa usiku, yani ukiamka unakuta umeloanisha shuka yako na imeloa kweli kweli. Hizo ni dalili mbalimbali mojawapo ya TB. Lakini mfumo huu wa upumuaji, changamoto hii ya TB ina matibabu yake, na matibabu yake ni matibabu endelevu, lakini ikitibiwa TB inapona na kutibika kabisa. Naomba ukapate kuijua afya yako, uwai sasa, ukapate kuinusuru changamoto hizi ambazo zinaweza kwenda kutokea na TB. Tutakuwa na dawati la TB, tutaweza kukufuatilia na kukupa matibabu bora kabisa. Pia tutakuwa na huduma za kupima magonjwa mbalimbali ikiwemo mfumo magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, hizo hepatitis zote, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, zote zitakwenda kupimwa katika siku hiyo. Lakini ni vizuri watu kujua changamoto ya ugonjwa wa hepatitis ni kwamba hauna dalili ya awali. Yaani mtu unavyokwenda kupata, unavyoanza kuonesha dalili inakuwa tayari ilishakwenda kutokea na ishakwenda kukudhuru. Kwa hiyo naomba kuwa makini sana katika hilo. Tutakuwa na changamoto za upimaji wa afya bure, maambukizi ya virusi vya ukimwi, changamoto za mfumo wa vipimo vingi vya maabara tutakwenda kwenda kufanya bure. Yeah. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa damu hasa katika hospitali zetu hapa Tanzania. Naomba ikapate kueleweka, damu haina kiwanda, damu haitengenezwi mahala popote kusema kwamba atakwenda kupatiwa mtu. Damu hii inapatikana kwetu sisi ndugu jamaa na marafiki, na mtu anapotokea na changamoto ya kuongezewa damu inamaanisha huwa ni emergency situation, ni swala la dharura. Changamoto ya upungufu wa damu ikitokea huwa ni swala la dharura ambapo mtu huhitaji kupewa damu wakati huo huo hahitaji kusubiri na subira. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya upungufu wa damu katika hospitali yetu, na hii hali imepelekea katika benki ya damu Tanzania kuwa na mtetereko, damu haipo ya kutosha. Kuna changamoto kubwa sana katika watu kujitolea kupima damu. Hasa imeonekana ni swala ambalo hutelekezwa kwa wengi, watoto, wanafunzi, wanachuo kwenda kujitolea damu, lakini kunakuwa na uzembe katika hali ya watu wazima kwenda kuchangia na kujitoa katika huduma ya kuchangia damu. Naomba nikapate kuweka msisitizo, tunawaomba wote, rika zote, watu wazima, watu wa rika zote wakapate kwenda kujitokeza katika swala hili la kuchangia damu. Ikumbuke unavotoa damu wewe, anaweza kwenda kusaidiwa mwanao, anaweza kwenda kusaidiwa mjukuu wako, anaweza kwenda kusaidiwa mke wako au mtu yeyote katika familia yako, basi swala hili likakwenda kumsaidia. Kuna changamoto nyingi na magonjwa mengi ambayo yanasababisha damu kwenda kupungua. Changamoto za mfumo wa uzazi, vifo vingi vya mfumo wa uzazi ambao vinakwenda kutokea, changamoto za mfumo wa uzazi, damu ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa kwa nini tuweze kwenda kupata madhara hayo wakati tuna uwezo wa kusaidia kizazi kijacho kwa kuchangia damu? Tujitokeze sasa, lika zote tukapate kujitokeza kwenda kuchangia damu. Ikumbukwe kuchangia damu ni hazina, umetengeneza hazina kwako wewe, familia yako na hata kizazi kijacho. Karibu sana katika Gramba Hospital hapa Kiloleli msikitini siku ya tarehe 31 na siku ya tarehe 1 mwezi wa 4. Tunakukaribisha sana ukapate kwenda kufika. Huduma zote hizi ni bure, muda ni kuanzia asubuhi saa 2 kamili asubuhi hadi jioni. Tunakukaribisha sana ukapate kufika kwa ajili ya kuijua afya yako, ukapate kupata masuluhisho ya matatizo ya afya yako. Pia tutakuwepo na kliniki ya madaktari bingwa wabobezi magonjwa yote ambayo yalikuwa na usumbufu na kuleta utata katika afya zetu, utakwenda kusaidiwa. Karibu sana.
Hela za saluni sio hela za kitoto, my dear.
Okay, you like it when I get aggressive.
Semeni urembo sio uhuni. Urembo sio uhuni. Urembo sio kupoteza muda.
Nina degree ya tax management.
Matarajio yangu kishamaliza hapa nifungue saluni yangu kubwa na ya kisasa.
Katika kutengeneza mtindo wa wevu kuna baadhi ya vifaa vinavyohitajika.
Huwezi kufungua salon kama hujui kazi na ukapata pesa.
Nashukuru Dr. Flora kwa kuweza kuanzisha chuo cha urembo. Ametusaidia sana.
Tuamke, tushirikiane. Kozi zipo, urembo sio uhuni.
Happy birthday, Mama Samia.